Ni siku nyingine tena ya kipindi cha Soka Chap Chap, tukitangaza moja kwa moja kutoka makao makuu ya Global TV Online Sinza jijini Dar es Salaam. Ni mimi Shamsa Khalfan na
Saleh Ali Jembe.
kwa ushirikiano wa Startimes tunakuletea habari za michezo za kitaifa na kimataifa. Tukianza na habari za kitaifa, tupo na Saleh Ali Jembe.
Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ametishia kuvunja ndoa ya mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro, akisema ana siri zake nyingi sana. Manara amesema atafanya hivyo iwapo Muro ataendelea kumfuata mara nyingi kama ambavyo amekuwa akifanya, na Manara amesisitiza tayari amezungumza na Muro na kumweleza kwamba hapendi kuona akimfuatafuata mara kwa mara, na kama ataendelea kufanya hivyo ana siri zake nyingi sana ambazo anaamini kama ataziweka hadharani basi anajua itakuwa ni shida kwake Muro na ndoa yake itakuwa imefikia tamati au kufukuzwa kazi, kwa kuwa anaamini hazitakuwa au hazitasikilizika vizuri masikioni kwa watu ambao wanamheshimu. Manara na Muro wamekuwa na ushindani mkubwa, hasa wakati ule Muro akiwa msemaji wa klabu ya Yanga, lakini hata baada ya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru bado inaonekana upinzani wao umekuwa ukiendelea. Stori ya pili ni kuhusiana na kocha wa Simba Sven Vanderbroeck amesema analiomba shirikisho la soka Tanzania TFF kuhakikisha linatoa wiki 2 pale litakapofikia uamuzi wa kuirejesha ligi kuu Tanzania bara. Kipindi hiki ligi hiyo imesimamishwa kutokana na hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa CORONA ambao unaendelea kuisumbua dunia karibu kila sehemu. Sven ambaye ni raia wa Ubelgiji amesema anaamini kwa makocha wote ambao wanashiriki katika ligi hiyo, kwa maana ya timu zote 20, watakuwa wanahitaji angalau muda wa kuziunganisha vikosi vyao kwa ajili ya kuanza tena. Anasema wachezaji wamekuwa wakiendelea na mazoezi nyumbani, lakini bado anaamini wanahitaji muunganiko wa pamoja ambao kwa kocha au benchi la ufundi kwa ujumla watahitaji kukaa nao kwa kipindi fulani ili kurudi katika kiwango ambacho walimaliza nacho. Hadi ligi hiyo inasimama, Simba wako kileleni wakiongoza kwa pointi 71, wanafuatiwa na Azam FC wenye pointi 54 na Yanga wako katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 51. Baada ya habari hizo za kitaifa, sasa tunakwenda moja kwa moja katika habari za kimataifa ambazo zitasomwa na Shamsa Khalfan.
Naam. Beki nyota wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand amesema ilibaki kidogo sana ajiunge na FC Barcelona mwaka 2008. Ferdinand amesema kocha wa Barcelona wakati huo Frank Rijkaard ndiye alikuwa wa kwanza kumfuata wakati walipokwenda kucheza uwanja wa Camp Nou. Msimu huo wa Manchester United chini ya kocha Alex Ferguson ilifanikiwa kubeba kombe ya ligi ya mabingwa Ulaya wakifunga Barcelona katika nusu fainali na Chelsea katika fainali. Ferdinand amesema kilichomfanya endelee kubaki Manchester United licha ya kutamani kucheza nje ya England ni mafanikio makubwa aliyopata na Manchester United. Na sasa ni habari ya pili kuhusu Bayern Munich. Kocha mkuu wa Bayern Munich Hans Flick amesema watafanya mazoezi ya kujifunza zaidi badala ya kucheza kwa hofu ya maambukizi ya CORONA. Bayern ni kati ya timu za Bundesliga zilizorejesha mazoezi ya pamoja kama timu. Lakini Flick amesema lazima wawe makini kuepuka kugusana. Amesema katika kipindi hiki cha mwanzo watajikita katika masuala ya kiufundi zaidi, hasa mifumo. Pia wachezaji watapata nafasi ya kukimbia, lakini katika mfumo ambao utasaidia kutokusogeleana sana au kugusana ili kuendelea kupambana na maambukizi ya CORONA. Ujerumani ni moja ya nchi zilizozuia masuala ya michezo ikiwemo Bundesliga, moja ya ligi maarufu za soka duniani ambayo hapa nyumbani hurushwa moja kwa moja kupitia king'amuzi cha Startimes.
Naam Shamsa, kwa hapa nyumbani kweli Bundesliga hurushwa na Startimes katika muonekano wanasema muonekano ng'avu wa HD, ngari ngari namna hiyo, na unaweza unaona vizuri kabisa.
Ngari ngari.
Lakini kama hivyo sasa hivi ligi hiyo imesimama, lakini Bundesliga imekuwa ni ligi ya kwanza timu zimerudi mazoezini, lakini kama ulivyosikia alivyosema Hans Flick kwamba wanajaribu kuwaweka wachezaji mbalimbali, kwamba wanafanya mazoezi ya kimfumo zaidi. Hawachezi ule mpira pamoja, kwamba wachezaji wao wanakabana, kwa hiyo hawakabani. Kwa wanachofanya Ni kupiga pasi, kukimbia, lakini kwenye space ile ambayo kwanza itakuwa ni mita 1 au mita 2 ili kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa wanachokifanya ni kufanya mazoezi, lakini kukiwa kuna tahadhari kubwa. Lengo lao wakiamini kabisa baada ya muda si mrefu sana corona itakuwa imetokomea, kwa sababu karibu kila sehemu duniani wanajaribu kupambana nayo. Kwa hiyo Bundesliga wameonyesha inawezekana, huenda baada ya muda tukasikia tena kwenye nchi nyingine, labda Premier League, Serie A, La Liga, na wenyewe wakaanza kurudi taratibu hivyo, lakini kukiwa kuna tahadhari namna hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, na huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Ungana nasi tena katika kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Shamsa Khalfan pamoja na
Saleh Ali Jembe.
hapa hapa kwenye kipindi cha Soka Chap Chap.
Chap chap.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe, sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.